Anatuambia mufassiri, lamma wasafa taala ahla alkitabi, alipowasifu Allah tabaraka wa taala ahlul kitabi, kwa maana ya Mayahudi na Manaswara, bisifati dhamima, kwa sifa zilizo mbaya mbaya. Dhakara huna, katika darasa letu la leo Allah anatutajia hapa annahum, kwamba hao ahlul kitabi laisu bidarajatin wahidatin, wote hawako katika sifa moja. Wengi wao ni wakorofi wa hawatekelezi amri za Allah tabaraka wa taala, lakini wote hawako katika sifa hiyo. Laisu bidarajatin wahida fafihimul mu'minu wal kafiru, miongoni mwa ahlul kitabi wapo walio waumini na wapo wale makafiri. Walbarru walfajiru, wapo wema wapo na waovu. Thumma dhakara taala iqaba alkafirina, kisha Mwenyezi Mungu atatutajia adhabu ya makafiri. Wa anna amwalahum, na kwamba mali zao makafiri, wa auladahum, na watoto wao makafiri, lan tanfa'uhum yauma alqiyama, mali na watoto wa makafiri hawatawasaidia wazazi wao siku ya Kiyama. Akamalizia darasa hili wa aqaba dhalika binnahai, akatukataza Allah anitikhadhi a'dai dini auliyaa, ametukataza tusiwafanye maadui wa Uislamu, tusiwafanye kuwa ndio wapenzi na marafiki zetu. Ametukataza hilo Mwenyezi Mungu. Wanabaha ila ma fi dhalika min adh-dharari, akatutajia kuwafanya marafiki makafiri kuna madhara aljasim, yaliyo makubwa kabisa, fi dunia wa din, katika dunia hii tunayoishi na katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo subhana anasema min ahli alkitab laisu sawaa, si sawa sawa kwa Mayahudi. Laisu sawaa, sio sawa sawa Mayahudi wote. Maneno hayo yamekwisha hapo. Laisu sawaa, jumla imekamilika hapo. Mayahudi wote sio sawa sawa. Ai laisa ahlul kitabi mustawina fil masawi au masawii, hawakuwa sawasawa ahlul kitabi, wako daraja moja katika maovu. Wahuna, na maelezo hayo laisu sawaa, tamma alkalamu, maneno yamekamilika. Thumma ibtadaa taala, kisha akaanza maneno mengine Allah tabaraka wa taala, biqaulihi, kwa maneno yake aliposema subhana, min ahli lkitabi, katika baadhi ya Mayahudi na Manaswara, ummatun, liko kundi, qaimatun, lililosimama madhubuti, yatiluna ayati llahi, kundi hili linazisoma aya za Mwenyezi Mungu, ana al-laili, katika nyakati za usiku, wa hum yasjuduna, hali ya kuwa wakimsujudia Allah. Umetajwa wakati wa usiku ni wakati wa ziada. Ukimuona mtu kaamka usiku kufanya ibada, huyo mtu anaitaka kidhati Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku ni wakati wa kupumzika, mtu huona tabu kuinuka, lakini akikubali kukiacha kitanda chake, akikubali kuliacha godoro lake, akikubali kukaa mbali na ahali wake, akawa anazungumza na Allah, elewa huyo mtu amekusudia kupata radhi za Allah. Allah akiwasifu waja wake anaowapenda katika Suratul Furqan anasema ibadur rahmani, kwa maana imetoka mbali akafika walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Wapenzi wa Allah ni wale wanaopitiwa na usiku hali ya kuwa wao wako katika sijda. Subhana rabbiyal a'la, subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika, Allahumma ghufirli. Anazungumza na Allah katika pinga pinga la usiku, saa 8 saa 9 za usiku. Hao ndio Allah amejinasibisha nao kuwa ni ibadur rahman. Tayib, laisu sawaa, sio sawasawa katika ahlul kitabi, katika maovu. Min ahlil kitabi, katika baadhi ya ahlul kitabi, ummatun, liko kundi, qaimatun, limesimama kundi hilo, yatiluna ayati llahi, kundi hili linazisoma aya za Allah tabaraka wa taala, ana al-laili, katika nyakati za usiku, wa hum yasjuduna, hali ya kuwa wao wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Anatuambia mufassir, ay minhum taifatun mustaqima, katika ahlul kitab Mayahudi na Manaswara liko baadhi ya kundi lililosimama sawasawa ala dini llahi, katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kundi hili yatluna ayati llah, linazisoma aya za Mwenyezi Mungu, ana al-laili, katika nyakati za usiku, wa hum yasjudun, ay yatahajjaduna fil laili, wanaswali swala za usiku, bitilawati ayati llahi, wakizisoma aya za Mwenyezi Mungu, hala salati, wakati wakiwa ndani ya swala. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay llaili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata. Hawa ndiyo ibadur rahman. Kwa hivyo miongoni mwa ahlul kitabi, baada ya kuja Uislamu, wameuona Uislamu kuwa ni dini ya haki, wameingia katika Uislamu, wameacha imani za Kiyahudi, wameacha imani za Kinaswara, badala yake yatiluna ayati llahi, Ana al-laili wa hum yasjudun, ay yatahajjaduna fil laili bitilawati ayati llahi hala salati, wakati wakiwa wanatekeleza ibada ya swala. Yu'minuna billahi, ahlul kitabu hao wanamuamini kikweli Allah, wal yaumil akhir, ahlul kitabi hao wanaiamini siku ya mwisho. Ayuminuna billahi ala alwajhi sahihi, wanamuamini Mwenyezi Mungu katika ule wajihi unaotakiwa. Wanamuamini Mwenyezi Mungu ala alwajhi sahihi. Sio hivyo tu, wayaamuruna bilma'rufi, kazi yao nyingine wanawaamrisha watu mambo mema. Wayanhauna anil munkar, wanawakataza watu mambo mabaya. Ayaduuna ila alkhairi, limesimama kundi hili kuwapiga kampeni watu waje katika Uislamu. Wayanhauna ani shirki, wanawakataza watu waepukane na shirki. Wala yudahinuna, wala hawafanyi vingine kwa kujipendekeza kwa watu. Wayusariuna fil khairati, wanakwenda haraka haraka katika mambo ya kheri. Mahala popote wanapofahamishwa hili ni jambo la kheri, wao wako mbele. Na ndivyo alivyotuelekeza Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio mbio kukimbilia msamaha, kwa maana ya kufanya mambo yatakayowapatia msamaha. Lakini katika aya nyingine Allah anatuambia wafa'alul khaira, fanyeni mambo ya kheri. Kwa hivyo hawa ahlul kitabi hawa yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari ay yad'una ila alkhairi wa yanhauna 'anil sharri wala yudahinuna wa yusari'una fil khairati, wanakimbilia katika mambo ya twaa, wanafanya mambo ya kheri. Ay ya'malunaha, wanayafanya mambo ya kheri, mubadirina, hali ya kuwa wanakimbilia, ghaira mutathaqilina, sio wazito katika mambo ya kheri. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika aya nyingine katika Suratu Isra akiwasifu baadhi ya hao ahlul kitabi anasema, innal ladhina utul kitaba min qablihi, hakika ya wale waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani, kwa maana ya Mayahudi na Manaswara. Innal ladhina utul kitaba min qablihi, hakika ya wale waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani, idha yutla alaihim, wanaposomewa Qur'ani aliyoteremshiwa Muhammad, yakhiruna liladhqani, wanaporomoka kiusouso, adhqani videvu, yakhiruna liladhqani, wanaporomoka kiusouso, kidevudevu. Wanafanya nini? Sujada, wanaporomoka katika hali ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Wayakuluna, huku wakiwa wanasema subhana rabbina, utakasifu ni wa Bwana wetu Allah. In kunna, hakika yetu tulikuwa, ndiyo In kana wa'du rabbina, Hakika ya ahadi ya Bwana wetu. In kana wa'du rabbina, ay innahu kana wa'du rabbina, kwa hakika imekuwa ahadi ya Mola wetu la mafuula, ni yenye kutekelezwa. Aliahidi atamleta mtume na ataleta kitabu, ameahidi na ametekeleza. Innal ladhina utul kitaba min qablihi, Mayahudi na Manaswara waliopewa Taurati na Injil kabla nuzuli lquran, idha yutla alaihim, wanaposomewa Qurani, yakhiruna liladhqani, wanaporomoka kiusouso, sujada, katika hali ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Wayakuluna, wanasema waja hao, subhana rabbina, ametakasika Mola wetu, in kana wa'du rabbina la mafuula, kwa hakika ahadi za Bwana wetu ni zenye kutekelezwa. Wayakhiruna liladhqan, wanaporomoka kwenda kumsujudia Allah. Yabkun, hali ya kuwa wanamwaga machozi, wanalia. Wayaziduhum khushua, Qur'ani kila ikisomwa inawazidishia unyenyekevu, inawazidishia utiifu, inawazidishia kuwasogeza kwa Allah tabaraka wa taala. Hao ni katika ahlul kitabi walioukubali Uislamu baada ya kuja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Maida anasema sababu iliyowafikisha hapo ahlul kitabi, dhalika bi anna minhum qissisina, kwa sababu katika ahlul kitabi kuna makasisi, wanawazuoni, waruhubanan, na kuna wachamungu. Hao wachamungu na hao makasisi ndio waliowafahamisha wenzi wao dini hii ya Muhammad ni dini ya kweli. Wa annahum, na kwamba makasisi hao na ruhubani hao, la yastakbiruna, hawafanyi kibri katika kuikubali dini ya Uislamu. Kwa kuwa amekuja mtume, hao mara moja wameukubali Uislamu, kama tulivyomuona Salmanul Faris akitoka kwao na wazazi wake wakiabudu moto, akapita kwa viongozi wa Kinaswara mpaka akafika mahala akaambiwa na mwalimu mmoja wa Kinaswara, mimi ninaondoka, unaniachia nani? Salmanu anasema simuoni mtu yoyote atakaye kuongoza katika kheri isipokuwa katika ardhi ya mitende Yathriba, zimekaribia zama, atakuja mtume jina lake Muhammad. Huyo mtume sifa yake hapoke hali zaka, huyo akija mfuate huyo, utaongoka. Salmanul Faris mpaka anafika Madina kuitafuta haki. Sasa makasisi kama hao ndio anaowazungumza Allah tabaraka wa taala, hawazungumzi makasisi wa Bongo, eh? Umefahamu? Wala hawazungumzi makasisi wa Unguja. Humul kuffar, hao ni makafiri maadamu hawaijaitambua dini ya Uislamu na kuingia katika Uislamu. Tumefahamiana? Tayib, dhalika bi anna minhum qissisina, kuna wanawazuoni wa ruhubanan na kuna wachamungu, wa annahum la yastakbirun, na watu wenye sifa kama hizo hawana kibri cha kuikataa haki hali ya kuwa wanaijua.
Hawa wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, wanapoisikia Qur'ani tukufu aliyoteremshiwa Nabii Muhammad ikisomwa, tara ayunahum, utayaona macho yao, tafidhu minadam'i, yanafufurika machozi, mimma arafu minalhaqi, machozi yao siyo ya huzni, machozi yao ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwamba yule mtume wa kheri, mtume bora, mtume wa mwisho, mwenye kitabu bora, alhamdulillahi tumemuwahi na sisi tumekuwa Waislamu katika ummati Muhammad. Yanamiminika machozi macho yao. Kwa nini? Mimma arafu, kutokana na mazuri na kheri ambazo wao wanazijua kutokea katika vitabu vyao. Minal haqi, sawa. Wayakuluna, hatimaye huwa wanasema rabbana, ewe Bwana wetu, ewe Bwana wetu, amanna, sisi tunatangaza rasmi, tumeamini kumuamini mtume wako, tumeamini kuiamini dini yako, faktubna maa shahidin, na sisi ya Rabbi tunakuomba utujumuishe katika wale mashahidi, yani katika ummati Muhammad. Mtume Muhammad ni shahidi kwa sisi ummati wake, na sisi ni mashahidi kwa nyumati zilizotangulia. Kwa hivyo wanamuomba Allah waandikwe katika ummati Muhammad. Sawa, anasema subhanahu wa ta'ala, wa ulaika baada wayusariuna fil khairati, wanakimbilia na kuyafanya mambo ya kheri, ay mubadirina ghaira mutathaqilin, wa ulaika minas salihin. Na Allah anathibitisha watu hawa ni katika jumla ya watu wema. Kwa hivyo tuelewe, subhanahu wa ta'ala pamoja na kuuelezea ukorofi wa Mayahudi na Manaswara, lakini ametwambia laisu sawaa, sio wote wako katika daraja moja. Alafu akatwambia min ahli lkitabi ummatun qaimatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun, hali ya kuwa wanamsujudia Allah. Wayuminuna billahi, wanamuamini Allah imani anayostahiki kuaminiwa Allah, imani anayostahiki kuaminiwa Allah. Na Waislamu ni wakumbushe kitu kimoja, maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mwaka mzima walikuwa wanaugawa mara mbili. Inapofika Ramadhani wakafunga, wakiikamilisha Ramadhani miezi sita huwa wanamuomba Allah tabaraka wa taala awakubalie funga yao. Ikimalizika miezi sita wanamuomba Allah tabaraka wa taala awafikishe katika Ramadhani inayokuja. Na sisi tuko katika mwezi wa Rajab, tumuombe Allah tabaraka wa taala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Sio tu tufike, atuwezeshe kuitekeleza funga ya Ramadhani katika kile kiwango walichofunga wapenzi wake Allah tabaraka wa taala. Sasa katika jumla ya maandalizi ya kuiandalia Ramadhani, kila mmoja akae faragha aiangalie imani yake, kwa sababu funga tangazo lenyewe wametangaziwa wale wenye imani.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu. Kwa hivyo kabla ya kufika Ramadhani tunamuomba Allah atufikishe Ramadhani, lakini kila mmoja awe na maandalizi ya hiyo Ramadhani. Maandalizi ya kwanza, waliofaradhishiwa kufunga sio Waislamu, waliofaradhishiwa kufunga waumini. Kwa hivyo kwanza tuziangalie imani zetu. Lakini subhanahu wa ta'ala, katika kipindi cha miezi 11 baada ya kuondoka Ramadhani, mwezi wa 12 Ramadhani inakuja tena, kuna mengi tuliyoteleza hapo. Kwa hivyo maandalizi ya pili, watu wengi tujielekeze katika kuleta istighfari na tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Tusingoje Ramadhani kuja kutufutia madhambi, tuingoje Ramadhani kuja kutusogeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile Ramadhani tumetakiwa tusiseme uongo. Man lam yadaa qawla zuri wal amalu bihi falaisa min Allahi haja min an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Kwa maana hiyo, kabla ya Ramadhani haijafika, tujitahidi basi kuanzia sasa kusema kweli, ili Ramadhani ikija tusithubutu kusema uongo ikawa tunafunga bila ya kupata thawabu. Tunafahamiana? Katika Ramadhani maandalizi yake, Ramadhani inataka futari ya halali, mtu afungue futari ya halali na ale daku ya halali. Basi kutokea sasa tujitahidi kutafuta riziki za halali, ili Ramadhani ikiingia kula haramu ionekane kama tunakula mzoga, tusile haramu. Haya ni katika jumla ya maandalizi. Nimeyasema maneno hayo katika hii kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hawa wenzetu wanamsujudia Allah, wanasoma kitabu cha Allah ana al-laili yu'minuna billahi. Hili neno wanafanya hivyo wakiwa na imani thabiti ya kumwamini Allah wal yaumil akhir, na wanaiamini siku ya mwisho. Ayuminuna billahi ala alwajhi as-sahihi, wanamuamini Mungu katika wajihi wa sawasawa. Wayusari'una fil khairati, wanafanya mbio mbio matendo ya kheri. Ayamaluna biha, wanayafanya matendo mema. Mubadirina ghaira mutathaqilin, haraka haraka hawachelewi.